Mental health limekuwa ni swala ambalo linasumbua watu wengi sana, specifically wanachuo, na personally nimeshawahi kukutana na situation ambazo zimekuwa zikiniletea shida sana katika kusolve matatizo mbalimbali. Karibu sana kwenye Campus Friday Icon Podcast, na mimi ni host wako kama kawaida, Alfo, wanapenda kuniita Osman Day ama Siara Taifa. Leo kwenye Campus Friday Icon Podcast nimekuletea si mwingine bali ni mwanadada ambaye yeye ni advocate wa mental health. Je, umeshawahi kufeel the moment ambao unakuja kupiga story na mtu ambaye umekuwa ukimwangalia kwa muda mrefu au ukimtazama, na leo nipo na hiyo privilege ya kuzungumza na mtu huyo. Karibu sana kwenye Campus Friday Icon Podcast, feel at home.
Asante sana.
Ya, kwa ufupi labda watu wangependa kufahamu wewe ni nani na profile yako kwa ufupi ili tuweze kuendelea zaidi na session.
Okay, kwa majina naitwa Glorie Livingstone, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa pili kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kwa neema ya Mungu ni kiongozi kutoka The Voice Organization na pia ni mental health advocate. Thank you.
Na speaking of mental health, unajua kidogo inaweza ikawa broad, ni neno pana ambalo mtu akisikia anakuwa anapata ile, yani haelewi labda mental health ni nini.
Okay, kwanza kabisa nitapenda kuanzia nyuma nyuma kidogo. Nikimaanisha kwamba mental health, watu wengi wanaita mental health wakimaanisha kwamba mental health is a problem, but no, having a good mental health state au tukikwambia kwamba you have mental health inamaanisha una afya ya akili.
Afya ya akili.
Yeah. Kwa hiyo kuna terms ambazo zinaweza zikatumika ili kuelezea mtu ana afya ya akili, lakini sio mental health. When we say mental health tunamaanisha kwamba that person is perfectly mentally fine.
Fine.
Yeah. Ila tukisema kuna vitu vinaitwa kama changamoto za akili, kuna magonjwa ya akili, kwa hayo ndo mambo mengine ambayo ni kutokuwa sawa kiakili. Yes. Kwa hiyo tukisema mental health inamaanisha huu ni uwezo wa mtu kihisia, kijamii na kisaikolojia kuweza kusolve matatizo mbalimbali anayokutana nayo, kuweza kucope na different situations bila kudhoofika. Na we all know kwamba tough, tough situations zipo, tough times zipo, lakini katika yote inabidi mtu ajue namna nzuri ya kucope na hizo mambo ambayo atakuwa anakutana nayo.
Namna ya kusolve, eh. Na okay, binafsi nimekuwa najiuliza sana kwamba kuhusiana na swala la mental health, je, is it possible kwamba mtu awe na yupo 100% fit mentally?
Okay, what I can say ni kwamba I won't say no or yes, but yani kila siku katika maisha ya binadamu kuna vitu ambavyo mtu anakuwa anavifikiria, kuna vitu ambavyo mtu anakuwa anavisolve, na kuna saa mtu anakuwa anafikirisha ubongo ambao unaweza ikawa inaitwa stress, na that is very fine, lakini isizidi kiwango, kwa sababu tunasema, na hata mimi nitasema kwenye psychology kwamba having stress is fine, lakini usiwe na stress ambazo zimepitiliza kiasi ambazo zinakunyima kufanya mambo yako mengine.
Zisiwe zaidi yani
Ila ukiwa una stress kwa hali ya kawaida, hiyo ndio inasababisha kwamba unakuwa una uwezo wa kufikiria kwamba imagine wewe hauna stress, utakuwa hata husomi, sasa why au wazi yeah.
wazi yani uko free.
Kwa hiyo ni in short ni hivyo.
Okay, nilikuwa napitia pitia kwenye one among your social media post nikakutana na quote fulani ilikuwa inasema kwamba thousands have lived without love, no one without mental health. Nadhani kitu kama hicho nimeweka hivyo, ilikuwa kitu kama hivyo. Sasa nikawa najiuliza ni inawezekanaje kwamba mtu anaweza kaishi bila upendo labda au bila mapenzi, lakini at the same time yuko mentally fit. Nikawa najiuliza, unadhani afya ya akili ina umuhimu gani sasa kwa kila mtu? Yeah.
Okay. Afya ya akili ina umuhimu sana kwa kila mtu. Tunasema kwamba hakuna afya bila afya ya akili. Mpaka tuseme kwamba wewe una afya bora, lazima pia wewe una afya ya akili bora.
Afya ya akili, yes.
Ehe. Kwa hiyo afya ya akili, yani having a perfect mental health status. Okay, nisitumie neno perfect, ila ukiwa na a stable state of mind utaweza kufanya mambo mengi vizuri, utaweza kujumuika na wenzako, utaweza kufanya mambo ya kijamii vizuri, utaweza kusolve matatizo mbalimbali, utaweza kupendana na marafiki zako na jamii inayokuzunguka, hautaweza kucause harm kwa watu wanaokuzunguka. Kwa sababu gani? Utakuwa una uwezo wa kureason na mambo mengine mengi. Kwa hiyo yaani mental health ni mtaji, yaani ukiwa una afya bora ya akili ni mtaji.
Kwa sababu gani nasema ni mtaji? Ni mtaji kwa sehemu nyingi sana, ila pia katika mimi nikiongea na wewe Osman leo, hatujui kesho inakuwaje.
Yeah.
Ukiwa unaongea na mtu fulani vizuri, inamaanisha kwamba tukiona kabisa wewe unaweza yani like akija mtu mpya unaongea naye vizuri, hauji compromise, haujioni kwamba hapa si fit, hapa sifanyaje. Tunamaanisha tunaona kabisa huyu mtu yani una uwezo wa kuchangamana. Kwa hiyo ni afya bora ya akili. Kwa hiyo inakuwa yani kuna namna unakuwa unawekeza.
Okay, kuanzia kuwa advocate wa maji, kuna kipindi niliona ulikuwa ni kama balozi, yani advocate wa maji, masuala ya maji nini, maji salama na safi ni muhimu kwa kila mtu, hadi kuwa mental health. Yani kuna transformation gani ambayo ilitokea hapa kati hadi wewe kujikuta kwenye mental health?
Okay. Ah, okay. Sasa hapo kwanza umenichekesha sana. Advocate wa maji.
Yeah,
Mental health ilikuwa ni kitu ambacho natamani kufanya kwa sababu kila mtu kuna situation anazokuwa anapitia, alafu baada ya kutoka kwenye hiyo situation unakuja kusema kwamba kumbe inawezekana. Kama mimi niliweza kutoka katika situations ambazo nilikuwa napitia pitia, kumbe pia na mwingine anaweza.
anaweza
Ehe. Kwa hiyo kile kipindi cha maji ilikuwa ni ule mwezi wa maji, na mimi huwa napenda sana kufanya mambo ambayo yata impact jamii yangu, na yeah, I love volunteerism.
na volunteerism pia.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni kile kipindi, lakini sasa deep down nilikuwa najua mimi natamani kuwa nani na mimi natamani kuimpact vipi jamii yangu. Yes. Kwa hiyo kuna situations ambazo zimeshawahi kutokea, nikajifunza kwa neema ya Mungu, nikakutana na marafiki zangu ambao pia tuliona situations ambazo zilikuwa zinatokea kwa baadhi ya wanafunzi wenzetu na tukaona tuanzie pale pale. Yes.
Okay. Sasa ukaamua kutransform au ile project then ilikuwa temporary, baadaye ilivyoondoka ule mwezi wa maji ukaamua kurudi kwenye masuala ya afya ya akili.
Tena mwezi wa maji pia ni nahisi tunaelekea huko, kwa hiyo unaweza pia ukaniona huko.
Ah, ni vizuri. Okay, tunarudi kwenye organization ya The Voice. The Voice Organization. Kwa nini iitwe The Voice? Na pia labda ilianza lini na kina nani walioanzisha, vision na mission za organization kwa ujumla, yani na information ya kila kitu kuhusiana na organization, kwa sababu tumekuwa tukiiona sana na kuna watu labda wanajiuliza The Voice ni nini, The Voice ni kina nani? Kwa unaweza ukatupa details fupi au maelezo kuhusiana na The Voice.
Okay, asante sana. Kwa neema ya Mungu tunamshukuru kwamba The Voice Organization ni organization ambayo ina co-founders 9, wote ni wanafunzi wa Muhimbili, na kwa neema ya Mungu wote sisi ni mwaka wa pili. Yeah. The Voice means sauti. Eh? Yeah, kwa hiyo sisi tumekuwa tukipaza sauti kwa jamii kuelezea kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanapelekea watu kupata changamoto za akili, changamoto za afya ya akili pia.
Afya ya akili.
Yes. Kwa hiyo ilianzishwa mwaka 2023 mwezi wa 3 tarehe 24 mwaka jana ya.
Kumbe mwaka jana.
Kwa hiyo sasa hivi tunakaribia kufikisha mwaka. Yes. Na the motive behind was tulikuwa tunaona kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wenzetu ambao walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali na wengine walikuwa hadi wanalazwa kwa ajili ya hizi changamoto za akili, na ukifikiria msongo wa mawazo ya.
Msongo wa mawazo.
Na ukifikiria na yani hizo changamoto zilikuwa zinaanzia labda unakuta mtu bumu hana, au mtu inakaribia kulipa ada hana ada, wengine ilikuwa ni mahusiano, wengine walikuwa washaona shule ni ngumu, shule ina shida, kwa hiyo zile stress zikapelekea kupata hizo changamoto za akili.
Ngumu ya akili,
Yes, kwa hiyo that was the motive behind. Sisi hapa tumebase sana kwenye academic institutions tukianzia primary, secondary na vyuo vikuu na vyuo vya kati, yes.
vyuo vikuu na vya kati.
Tuki create awareness kwenye hizo sehemu tatu specifically, kwenye poverty kama na Sustainable Development Goals ya 3, na kwenye health na kwenye poverty, health na education. Yes. Kwa hiyo huwa tuna create awareness, tunafanya sana kwa primary students. Haimaanishi kwamba kwingine hatufanyi, lakini ni kwa sababu tunaamini kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Hatufanyi, yeah. Akuavya.
Yes, kwa hiyo ukianza kumlea mtoto kwa kumfundisha vizuri kuanzia akiwa mdogo, unakuja kumjengea misingi mingi mizuri huko atakapokuwa mkubwa.
Nzuri zaidi.
Nikimaanisha kwamba Sasa hivi tunasikia cases nyingi sana. Ukipita kule kwa Milladai unakuta huyu kamnyonga huyu, huyu kamchinja hivi.
Iringa, Kigoma, si wapi.
Yes, kwa hiyo zile pale tunaamini kwamba ukianza kumshape mtoto kuanzia akiwa mdogo, ukaanza kumfundisha like upendo ni nini, jinsi gani tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kuheshimiana, tuishi kwa kujaliana, yaani yale mambo mazuri ambayo yanajenga upendo, I mean yanajenga akili yake, na ukimfundisha kujiamini.
Yeah.
Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakuza jamii fulani hivi ambayo inajiamini, ambayo inapendana na tutapunguza hizi cases.
Ambayo itakuwa jamii fulani ambayo itakuwa very productive na ina sound inaishi vizuri. Yeah. Okay, sawa. Kuna sehemu pia nikawa napita pita nikaona inasema kwamba dear men, it's okay to ask for help. Inaonekana ni jinsi gani ambavyo wanaume ni threat kwenye masuala ya kuomba msaada. Yaani kwa sababu huwa tuna ile wanasema nini, man up. Yaani ile kwamba ile mwanaume anaona kama vile nikilia kwamba nina shida fulani itakuwa itanitengenezea image fulani kwenye jamii. Sasa nyie The Voice huwa mna deal vipi kulingana na masuala ya kijinsia, kwamba labda mme specialize au mme categorize kwamba hii ni specifically kwa wanawake au hii ni kwa ajili ya wanaume?
Okay, asante sana kwa swali zuri kweli, kwa sababu in most cases wanaume kuna namna huwa hawaongei matatizo yao, na the motto of The Voice inasema kwamba speak up your emotions, don't suffer in silence, tukiamini kwamba when you speak to the right person ambaye unamwamini na unaamini kwamba matatizo yako hautayakuta sehemu nyingine, hiyo itakusaidia katika kupunguza msongo wa mawazo, kurelease vitu.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ni kweli kwenye jamii zetu wanaume kuna namna wamelelewa, kuna namna wamelelewa kwamba unalia, ukuta mtoto mdogo ukiona unalia nini, wanaume hawalii. Kwa mtoto anakuwa na ile notion kwamba yeye kumbe wanaume hawalii. Kwa hiyo mtoto hata anapitia changamoto au wanaume hawako hivyo. Kwa hiyo unakuta mtoto anapitia changamoto lakini hawezi kuisema, hawezi kulia. Kwa sababu gani? Alijengwa vile kuanzia akiwa mdogo. Yes, kwa hiyo sisi kama The Voice huwa tunakuwaga tuna mijadala hiyo ya especially kuna ile kampeni ya ilikuwa ya no suicide, kataa kitanzi. Tulibase sana pia kwa wanaume ya, na pia kwenye our action plan ya mwaka huu tumeandaa special sessions kwa ajili ya wakaka, kwa ajili ya, yani ya kuelezeana jinsi gani ambavyo wanaweza wakarelease vitu, na haimaanishi kwamba mkaka akirelease kitu au akiongea au akilia kwamba yeye ni weak, yeye pia ni binadamu.
Ya, naikumbuka.
Kwa hiyo pia kwa watakao kuwa wanatuangalia hapa, huo ni wito kwao kwamba kwa mfano kama wewe ni mdada mkaka akaja kuelezea shida yake, au wewe ni mkaka kaka mwingine akaja kuelezea, haimaanishi kwamba he is weak. Hapana, yani we are human. Ehe, inabidi tu release mambo. Na pia tumejiandaa pia kuongea na wazazi na walezi, kwa sababu tunaamini pia kule kwenye machimbuko kuna mengi sana ambayo inabidi tujifunze au inabidi wajifunze.
Sana. Ya, umesikia mwanaume, usije ukaficha shida ambayo inakusumbua. Speak it out, utasaidiwa. Hautakuwa unaonekana weak au vyovyote vile. Okay, mbali na hilo swala la gender, kuna yaani ndani ya mwaka mmoja unaona kabisa The Voice imepata mafanikio makubwa sana. Miongoni mwa hayo mafanikio ni kuwa featured na gazeti la The Citizen, niliona Januari 27 mwaka huu. Kuna mafanikio gani mengine ambayo mmeyapata au mmefikia hatua ngapi kutokana na shirika la The Voice Organization?
Okay, kwa neema ya Mungu, maana ni neema, yaani ni neema kweli.
Ya, ni kweli.
Tunashukuru sana tumeweza kufanya kazi na taasisi mbalimbali, yes, kuanzia hapa ndani ya chuo na nje ya chuo, pia na vyombo vya habari mbalimbali. Yes, kwa hiyo kwa ukaribu sana ule mwezi wa 10 ulikuwa ni huwa ni mwezi wa afya ya akili. Tuliweza kufanya kazi kwa ukaribu sana na hospitali ya afya ya akili, hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe, ambayo mpaka sasa hivi kwa namna moja au nyingine tunashirikiana nayo na huwa wanatufundisha, wanatuelekeza. Yes. Na pia tulifanikiwa pia kufanya kazi na vyombo vya habari kama East Africa na kuna Citizen Radio na kuna Mtawala Radio. Yes. Na pia nisi compromise, tumefanya pia kazi na taasisi za hapa chuoni kama TAMTA, TAS. Yes.
Na vipi kuhusiana na kwamba labda mna database au yani ile mfumo wa kukusanya taarifa kwamba mmefanikiwa kufikia watu wangapi?
Yes, tunao.
Labda sasa hivi mtakuwa mmefikia watu wangapi ambao either kama ni kwa kutoa elimu au kwa kuwasaidia?
kuepukana na changamoto za afya ya akili?
Okay, sasa hapo nitapenda kujibu kwa namna hii kwamba huwa tukitaka kumeasure, maana hatufanyi tu kwamba tuonekane tumefanya, huwa tunatamani tukifanya, na huwa tukifanya tunapenda sana kupata feedbacks.
Yeah.
Kwa mfano kama kuna shule tunaimenta iko Temeke inaitwa Migulani ya. Huwaga tuna mwaka jana, yes, tulikuwa tunaenda sana kutoa elimu, tuliitwa, tulikuwa tunatoa elimu, ilikuwa ni darasa la saba, tulikuwa tunaongea nao sana kwa sababu tulipata taarifa kwa namna moja au nyingine, wanafunzi walikuwa hawajiamini. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kuongea nao, walikuwa kuna yani matokeo yakitoka unakuta la saba wamefeli, lakini baada ya kuongea nao tukakuta yani wale waliomaliza mwaka wote walifaulu. Ehe. Kwa hiyo huwaga we measure our mafanikio kulingana na the impact ambayo tumetengeneza. Kwa hiyo yani kama tukimeasure ni kweli hatujafika, ila tunaona tunasogea, na sio kama sisi tunasogea, ni jamii inasogea, na kitu ambacho tunamshukuru sana Mungu na tunatamani tuzidi kukifanya na watu wazidi kukifanya kwa ajili ya manufaa bora ya taifa letu na dunia kwa ujumla.
Tunasogea sehemu. Na mtazamaji wa The Campus Friday Icon Podcast, na hii hapa ni podcast session ambayo leo tunazungumzia kuhusiana na masuala ya afya ya akili. Na kama unavyofahamu kuhusiana na masuala ya siasa. Siasa bwana ni siasa anasema ni mchezo mchafu. Unaona, lakini siasa hii inaweza ikamsababishia mtu depression, yaani msongo wa mawazo, stress, hata kusababishia inapelekea watu wengine wanakuwa off, yani wanakuwa off track, anaweza akapelekea labda akajicommit suicide na vitu kama hivyo. Mental health advocate mara pap binti UVCCM. Hiyo transformation nayo pia yani tunakuona sio tu kwenye masuala ya jamii, pia ni kwenye siasa. Je, ile inaweza nikasema ni siasa na haikusababishii labda depression kutokana na zile siasa, kama tunasema siasa ni mchezo mchafu. Kama ina depression unajikwamua vipi kuhusiana na wewe kuwa mwanasiasa, au ni dhima gani ambazo zikufanya tukuone kwenye binti hamasa, katibu wa hamasa UVCCM?
Okay, asante sana kwa swali zuri. Mimi hapa ni binti na mimi hapa napenda sana uongozi na ni kitu ambacho ninakifanya. Umeuliza swali zuri sana kwa sababu ni kweli wanasema siasa ni mchezo mchafu. Yeah. Ila what is the motive behind? Kwa nini unaingia kufanya hizo siasa? Au kwa nini unaamua kwenda kujifunza leadership? Kwa sababu mimi naamini sehemu pale niliopo ni sehemu ambayo nitazidi kujifunza kuhusu uongozi na kuja kuwa kiongozi mzuri. Maana mimi navutiwa sana na Mheshimiwa Jokate Mwegelo, ni mtu ambaye anani-inspire sana. Na kama mnaona ni mtu ambaye kwa kuonekana hatujui ya ndani, lakini tunaona hatetereki. Yeah, mimi hapa ninamshukuru Mungu sana kwa neema yake, ninajitahidi sana kumjua Mungu na kumtafuta sana Mungu. Kwa hiyo kila kitu ambacho nakifanya huwa naomba instructions pia from the Holy Spirit, ya niongoze na nisiwe nafanya mambo ambayo yataniletea madhara huko mbele. Ya, kwa hiyo mimi kuwepo kule haiwezi ikanisababishia depression. Yaani niongee tu hapa haiwezi, kwa sababu I know I carry Jesus and is the strongest of all and the strongest weapon. Kwa hiyo yani I will never be depressed.
So ulienda kujifunza uongozi zaidi, ila pia najua kuna efforts nyingine ambazo unazifanya ili ujifunze zaidi uongozi, labda kuna vitu kama African Leadership nini ile, kuna zile African Youth Leadership Forum, ya zipo nyingi ambazo zinaweza zikakujenga zaidi. Okay, kuna issue pia nyingine ni depression kwenye zinazotokana na breakups kwenye mahusiano, especially wanachuo. Na hii hapa ni swali langu naliweka kwako, ni kama vile hizi zina depression zinazotokana na breakups miongoni mwa wanachuo, kwa sababu sasa hivi kama unashinda sana mitandaoni, unaona labda mtu amejiposti, sijui analia, ameachwa, sijui nini, analalamika, unaona. Kwa hiyo zile depression zinazotokana na mahusiano especially miongoni mwa wanachuo, kwa sababu podcast yetu sisi tunazungumzia masuala sana yanayohusiana na wanachuo. Je, zile depression zinazotokana na mahusiano ni za mtu kujitakia mwenyewe au kuna ulazima wowote ni mtu kukutana na hizo depression?
Okay, asante sana pia kwa swali zuri. Haya mambo yako hivi, tunatofautiana katika uwezo wa kubeba mambo.
Mimi hapa naweza nikakutwa na kitu ambacho utakutwa nacho, lakini wewe ukawa very strong more than mimi hapa.
Very strong.
Kwa hiyo ni kweli tunaingia kwenye mahusiano, lakini unashangaa, actually haushangai kwa sababu yani kila mtu ana uwezo wake wa kubeba mambo, na ukishagundua hilo, kuna vitu vitakuwa pia havikushangazi. Ni kwamba tu utatamani kuongea na wewe mtu umwambie kwamba yeah, kuna vitu inabidi uvipe priority, lakini katika mental health tunasema kwamba give your mental health a priority. Yani you should never ever compromise your mental health or your happiness for anyone, for anyone. Yani when I say anyone, I mean anyone. Kwa hiyo sasa kuna yeah, yani unakuta watu wanakutana na hayo hizo depressions ni kweli, lakini unakuta that person na hizi mambo huwaga pia yanaanzia kuanzia mtu akiwa mdogo. Unakuta maybe yuko too attached, unakuta hata alikuwa sio upendo kama upendo. Kuna watu wengine unakuta anafanyiwa mambo magumu kwenye mahusiano, hii hadi ukisikia sema we nyie watu wanapitia changamoto, lakini unakuta kumbe that person alikosa ule upendo kuanzia akiwa mdogo, eh. Alikosa ule upendo wa wazazi, yani alikosa ile attachment. Kwa hiyo unakuta ndio huku baba akapendwa, anaanza kujiattach, yani anakuwa too attached to that person to the extent kwamba even in bad situations anakuwa hawezi kuishi bila yule mtu. Ehe. Kwa hiyo kuna upande mwingine unaweza ukashangaa we nyie, eh. Ila kwa upande mwingine unasema kweli this, kwa sababu mimi at least najifunza kuhusu mental health na najua mambo mengine. Kwa hiyo nasema this might be an attachment syndrome. Kwa hiyo mimi pia nitamshauri msikilizaji wetu kwamba know your identity cha kwanza. Yaani inabidi pia uwe na values like mimi yani kuna hapa sehemu siwezi nikashuka, siwezi nika compromise. Yaani simaanishi mahusiano ni mabaya, yani mahusiano ni mahusiano. Kwa hiyo simaanishi kwamba ni mabaya, lakini make sure kwamba wakati unaingia huko kwenye mahusiano unakuwa you have your eyes open, your mind open and conscious. Usije uka compromise. Yani your mental health is something ambayo it should first be healthy before anything. Yes.
Kuna hapo hapo tukiendelea kubaki hapo, kuna kwenye mahusiano, kuna issue ya long distance relationship. Hii hapa kila mtu anaiangalia kwa namna yake. Je, unadhani kwamba hii inaweza ikasaidia kutunza au kumaintain afya ya akili au inaweza ikabomoa zaidi?
Okay, haya mahusiano huwaga ni makubaliano ya watu wawili. Yes. Kwa hiyo you might find some people are in long distance relationship lakini wako more happy than those ambao wako karibu. Kwa hiyo hapo niseme tu kwamba inategemea na watu ambao ni watu wawili ambao wamekubaliana, wao wameamua iweje. Inaweza ikawa kwao ni very healthy na inaweza ikawa kwa watu wengine ambao karibu ni very toxic. Kwa hiyo it depends with the two people ambao wameamua.
Problem solving skills, kuna communication skills zinakusaidia vipi wewe katika kudeal na matatizo ya watu, specifically kwenye mambo ya afya ya akili?
Okay. Communication skills hilo ni somo kubwa. Yeah. Na problem solving skill pia ni somo kubwa, lakini kwa neema ya Mungu pia nashukuru Mungu hizo maeneo niko vizuri, yeah. Unakuta yaani namshukuru Mungu, hii yote ni neema kwamba unakuta watu ukakuta na tatizo hapa lakini wote, lakini I just get the right answer and the right way. I won't panic kwa sababu actually I'm a Christian, a very pure Christian ambaye najifunza bado sana mambo mengi kuhusu Mungu na kuna zile characters ambazo kama Christian ukiwa nazo tunaweza tukasema hapa kuna dosari kidogo kama hizo hasira, anga.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nikilipokea tatizo la mtu sita panic wala sitashangaa, ila I'll calm, kwa sababu unasema kwamba ile adui ya kudefeat vizuri inabidi kwanza upanic. I won't panic nikisikia tatizo la mtu, ila nitamsikiliza in a very calm way, in a very calm state, na from there you just get the right answers. Kwa hiyo what I'm trying to say ni kwamba when your mind is calm it is always ushindi.
Okay, basi kuna swali hapa sasa la mwisho nadhani inaweza likawa kuna, nilikuwa napitia zile fomu zako zinasema kwamba ukipata ile swali lilikuwa linasema ukipata bahati ya kupata dina na mtu influential ulimchagua Mama Samia, Tony Kapola, Pasta na Ummy Mwalimu. Sasa tuanzie hapo kwa mmoja mmoja, kwa nini hawa? Yaani kwa nini Mama Samia, then kwa nini Tony, Pasta na Ummy Mwalimu?
Okay. Kwanza kabisa nitaanza na Mama Samia. Ni kama nilivyosema kwamba mimi ni binti ambaye naupenda uongozi. Nitapenda sana kujifunza kutoka kwa mama kwa sababu you can imagine leading the whole country. How does it feel? Nitapenda sana kumuuliza like maswali, yani anajisikiaje, yani yeah, sio kwa in terms of pride, ila Yani the pressure, unajua kuna saa kuna pressure nyingi, eh.
Anajisikiaje yani?
Kuna saa unakuta like mitandao, ukipita kwenye mitandao ya kijamii kuna negative environments kila kona. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia nitapenda sana kujifunza kutoka kwa mama, kwa sababu tunaamini Mama Samia ni a very wise person.
Yeah.
Hata akiwa anaongea speech zake unaona kabisa this is from a very wise woman. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia napenda sana kujifunza kutoka kwake. Lakini pia nikienda kwa Pastor Tony Kapola, I really love Pastor Tony kwa sababu najifunza mambo mengi sana kutoka kwake, na ukiachana na mambo mengi sana kutoka kwake pia ni kwa sababu I really want to keep on growing spiritually.
Yeah.
Those are the people ambao inabidi nizidi kujifunza kutoka kwao, the boldness they have in Christ, kusimama na kuambia watu kuhusu hayo. Lakini cha wa mwisho Ummy Mwalimu, mimi napenda sana afya. Napenda sana afya. Kwa hiyo pia ni Umi ni mtu ambaye huwa najifunza sana kutoka kwake na namuangalia sana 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 sana, na siku moja kwa neema ya Mungu tunatamani kufika huko na zaidi ya huko.
Okay, asante mpenzi mtazamaji wa Campus Friday Icon Podcast, na hapo tumefikia mwisho. Naomba nikukaribishe uweze kutaja namna watu ambao wanaweza ku-access kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii mitatu. Ninapatikana Twitter, mtandao wangu pendwa X wanaita, na natumia jina kama Glory Livings afu unaweka 13. Mtandao mwingine ni Instagram natumia Miss Glorie, na LinkedIn natumia Glory Livingstone. Asante sana.